Refresh.
And on the other side, hit owner wa Kodo, namzungumzia Mimi Mars, yupo kwenye Refresh leo, and it's safe to say kwamba Kodo, it's a hit. It's popular everywhere. The video ambayo haina muda sana tangu itoke, it's dope. Unaweza kuitazama muda wowote kupitia Wasafi TV. But aside from that, Mars amekuwa akifanya muziki wa kulia sana, wa mapenzi, tangu track yake ya kwanza ya Sugar mpaka sasa hivi Kodo. Je, ushawahi kutamani kubadili aina ya story labda ya muziki wako, maybe sing about something else, au kufanya labda muziki wa kukimbia, muziki wa dance and stuff like that?
Nimeshawahi kufikiria kubadilisha mziki wangu na mpaka hapa nilipofika nadhani hata kama kuna story ya mapenzi kuna sehemu imeisha. Ukishakuwa na mtu mwingine unaanza upya, ina maana umeshasahau yale ya nyuma, kimeshapita. Kwa hiyo kifuatacho kutoka kwa Mimi Mars sasa hivi, mimi honestly ni mtu ambaye napenda mapenzi sana. So kuimba nyimbo za mapenzi ni kitu ambacho nahisi naweza kuconnect zaidi na watu ambao wananisikiliza because mapenzi yanarun dunia. So sijui siwezi kujiona nikiimba kuhusu hela, unajua maana bado sijazifikia ipasavyo. Kwa hiyo sijui ni jinsi gani ina feel kuwa na pesa nyingi sana. So siwezi kuimba kitu ambacho sija ki-experience. Mimi napenda kuimba vitu ambavyo nime experience, ambavyo ni reality au watu wanaonizunguka wamevipitia. Lakini kwa sasa hivi kutakuwa kuna mabadiliko kidogo katika mfumo wangu wa muziki. Sasa hivi naingia kwenye swala la kupatipati, kuclub, nini, kujienjoy, wewe mwenyewe kama mwanamke, women empowerment, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kuanzia sasa hivi.
Kingine ni kwamba wewe ni msanii ambaye huna muda mrefu sana tangu ujoin the game. It's almost mwaka na miezi kadhaa tangu uingie rasmi kwenye muziki. Tunaona kazi zako nzuri zinatoka na kupokelewa vizuri, jambo ambalo ni nadra sana kwa wanamuziki wengi wa kike. Unahisi ni kwa nini na vipi kuhusu uhaba wa female artists kwenye game? Wewe unaweza kuizungumzia vipi?
Industry tayari tunajua ni ngumu kama ilivyo kwa male na female wote, wanawake na wanaume, lakini nadhani changamoto zinakuwepo nyingi zaidi unapokuwa mwanamke kwa sababu kuna ile kitu ambacho imeshazoeleka, huyu bwana nikimwambia hivi lazima atakubali, si anataka kitu fulani kutoka kwangu. Kwa hiyo ni ile swala la sijui nisemaje, sijui nielezaje. Ni kitu ambacho, okay, just to go back to your question, kujibu hiyo swala ni kwamba inakuwa ni ngumu kwa sababu mtu unakuta labda ulikuwa umeshaingia katika hilo swala, na ukiingia kwenye hilo swala itaendelea hivyo hivyo. Ukishafungua mlango itaendelea hivyo. Kwa hiyo mtu mwingine unakuta anavunjika moyo au anakuwa yani anashindwa kuendelea because unakuta sometimes huko katika hilo swala wala hutaki kufanya hivyo vitu because wewe honestly tu unataka kufanya mziki wako ufike mbali, lakini changamoto ndo kama hizo. Ni vitu vingi ambavyo vinawakatisha tamaa sana wanawake katika mziki. Maanake unakuta mtu mwingine anakuwa sasa anaona, sasa for what, kama inabidi nifanye hivi alafu ndo nipate kitu fulani, inakuwa inamvunja moyo. Au unakuta mwingine tu anapambana, anaweza kafika sehemu fulani, lakini kuvuka kwenda sehemu nyingine tena akutana tena na hizo changamoto, kwa mtu ana give up. Nahisi changamoto kwa wanawake katika swala la sanaa ni kitu ambacho kinatufanya hata sisi kuwepo wachache katika industry. Kusema kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kutana na vitu kama hivyo. Kila ninapoenda nakuta watu wana moyo mzuri tu wa kunisaidia na wa kulipwa wanalipwa. Hamna mtu niliokutana naye mimi akaniambia, oh, sijui nipe kama unataka kitu fulani nipe kitu fulani. Haijaitokea. Lakini nimeshasikia hizo story na ninajua watu ambao zimewatokea. So ni kitu kinachohuzunisha, maana tunataka wasichana tuwe wengi katika sanaa, unajua tuwepo wengi katika Bongo Flava. Kama wanaume wapo wengi mpaka unashindwa kutaja wewe msanii wako bora wa kiume nani, yani wako wengi, lakini wa kike unakuta wako wachache sana.
But also, tell us pia kuhusu EP yako inakuja very soon, umekuwa ukizungumzia sana. We want to know ni lini itatoka, collaboration ni zipi, itaitwaje na imepita kwenye mikono ya maproducer wangapi, pamoja na details zote kuhusu hii EP.
EP yangu inatoka Disemba, siwezi kuwapa tarehe, msiwe na papara, naomba msubiri. Lakini naweza nikasema kwenye percentage, naweza nikasema it is 75% done. Kilichobaki sasa hivi ni kubadilisha vitu vidogo na kuongeza vitu. Bado tuna way nyimbo zingine, lakini collab zipo za hapa nyumbani na pia za nje kidogo hapo East Africa. Unajua hatutaki kuvuka sana. So ipo inatoka December, that's the best I can tell you. Sio December mwanzoni, but December katikati. And I'm excited manake nimefanya vitu tofauti mle ndani kidogo na Mimi Mars mliomzoea wa Shuga mpaka Kodo, na ni shift kidogo, na I hope mkisikiliza mtaikubali, manake kidogo kuleta kitu kipya kidogo inakuwaga ngumu kidogo, lakini naamini kwa mashabiki wa Mimi Mars na supporters wa mziki mzuri mtaukubali EP yangu. Siwezi kuwapa jina bado, manake bado nalitafuta. Mambo ni mengi na options tatu kati ya jina, kwa hiyo nitapochagua mtaweza kusikia. Lakini ninachoweza kuambia ni mwezi wa 11 mtaanza kuona teasers kidogo za nyimbo kidogo ambazo zipo. Kwa hiyo mmekaa kwenye page yangu mkiangalia mkipata vitu vizuri kama hivyo. Lakini EP almost ready, 75% inatoka December, collaboration ambao watu mmekuwa mkiisubiria sana kati ya mimi na Vanessa Mdee imo mle ndani. Kwa hiyo ni bonge moja la EP ndo nachoweza kuambia.
Refresh.